Hakuacha. Dunia haina huruma. Paulo alifungwa mpaka wakachoka tu na yeye, lakini hakuacha Injili. Amen. Katika mapigo kupita kiasi, alipigwa mara mingi, na anaanza kusema, anasema mstari wa 24, angalia verse 24. Kwa ya Wayahudi nalipata mapigo 40 kasoro ngapi? Tusome hapo. Ninavyosoma uangalia. Ili angalia Bible. Angalia hapo. Nisiseme kwamba 40 ilikuwa mapigo 40 ama 40 na ngapi? 42 ama 40 na ngapi? Katika mapigo alipigwa 40 kasoro ngapi? Hiyo inamaanisha ni ngapi? Viboko 39. Chwap chwap, na umenyamaza, kataa Yesu, chwap, man, chwap chwap mpaka 39. Na unajua hiyo viboko vya wale Warumi haiko viboko kama hii ya mapolisi wetu. Kwa hiyo ni kiboko kuchapa hivi inatoa nyama. Chapa inatoa nyama. And 39 strokes huko. Wow. Chapa hivi iko na mashindano na kuchapa hivi ikitoa hivi inatoa nyama. Na alichapa 39. Amkatae Yesu, lakini aliendelea. Mara tatu nilipigwa kwa bakora. Unaona bakora ya wazee? Nilitembea nayo hivi. Alichapwa 3 times. Mara moja alipigwa na mawe kwa sababu ya Injili. Mara tano alivunjikiwa jahazi yako kwa bahari na meli inavunjika 3 times. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari za ndugu wa uongo. Katika taabu na kukesha na masumbufu yote, this man alikuwa na bidii. Alikuwa na nini? Alikuwa na nini?
Bidii.
Semeni kwa sababu alikuwa na nini?
Bidii.
Alikuwa na nini?
Bidii.
Alikuwa na nini?
Bidii.
Alikuwa na bidii. Anapigwa lakini anaendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakosa chakula lakini unamtumikia Bwana. Haleluya.
Amen.
Unakosa rent lakini unaendelea tu unajipaka mafuta ya ng'ombe na unakuja na mwabudu Bwana. Pastor, mimi kama mwanamke tu nitakuja nimeparara uso, nitakuja aje kuomba, kuja uparare tukuone, wengine tutachanga hapo utapata mafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Si kuna mtu hapa atakuwa anasema huyu mama ameparara nini? Shika 200. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii kukuja kwa kanisa na bidii ni mzuri sana. Nilikuwa nimetamani tu viatu nikiwa nyumbani huko. Bidii pia usikie. Hata kidunga ifike kwa nyama. Bwana asifiwe.
Imekuwa ngumu.
My brother ako hapa atakwambia. It's my brother here. Yeye alikuwa mbele yangu kidogo lakini we were in the same state. Wacha venye wewe mnapata Crocs hapa sisi tutembea.
Yeah.
Yaani miguu umetembea miaka mpaka hiyo thickness. Na ndio wewe unaona watu wanatembea kimbia msituni. Hata nini kidunga yenyewe isifikie nyama. Na kama itatoka shindano iende ndani, utafanya kazi kutoka. Kwa sababu ya maisha. Bwana asifiwe.
Amen.
My wife alikuwa anaitwa kwa jina mbaya sana akiwa shule because we were with her. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini katika hayo yote nalimtumainia Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye tu alipea kiatu shoes mzuri, nilisikia vizuri sana. Very very good. Lakini saa hizi I can buy, si ndio? So persist in the Lord. Hata kwa kanisa tu mimi Mungu alikuonyesha hapa kuna baraka zako hapa. Persist, weka bidii, kuja kuja mpaka shetani akiona aseme huyo. Unajua mtu aliye na bidii wewe inafika mahali shetani anasema ai wa jamaa tutashinda kwa mtu mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Halo.
Amen.
Kama wewe utashinda umekimbisha mtu mmoja na umpati, si ujaribu kwa basi mwingine labda utashinda. Kama unakimbisha swara, wewe utapata swara tu yenye anakimbia anajificha. Si ushike ile nyingine yenye iko rahisi. Hivyo ndio shetani alivyo. Akiona mtu wa bidii, ana bidii ndani ya Mungu, Biblia inasema kwamba atakuacha kwa muda, sio? Na hiyo muda ndio unajijenga. Biblia inasema kwamba baada ya Yesu kupitia kwa majaribu na Yesu akamshinda, shetani alimwacha kwa muda.
Wakati unakuwa na bidii, shetani atakuacha kwa muda, hatakuacha kabisa, lakini atakuacha kwa muda.
Muda.
Na Mungu atahakikisha kwa huo muda ambao amekuacha umejijenga, una muscle. Akijaribu kurudi tena atakupata you are stronger than the way you are. Hallelujah.
Amen.
Kuwa na bidii kwa mambo ya Mungu. Kuwa na bidii kumfuata Yesu. Kuwa na bidii kujenga hii kazi ya Mungu. Kaa hapa useme nitakaa na huyo mtumishi mpaka nione kazi ya Mungu imesimama. Na hiyo kazi ya Mungu ikisimama, wewe pia umejenga ufalme wako. Niliwaambia last week nini? Wakati unafanya kazi ya Mungu unafanya namna gani? Wale mlikuwa hapa. Niliwaambia unafanya namna gani? Malaika wanafanya nini?
Nakujengea nyumba.
Yeah. Microphone aseme huyu. Wakati unafanya hii, unafanya nani alikuwa anasema yeye?